الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود ملع العجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برا بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، صلاة دائما مستمرة إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu wa Kiislamu, asalu llaha taala kama jamaana huna an yajmaana ma sayyiduna Muhammad al-Fadil. Namuomba Mwenyezi Mungu alivyotukusanya hapa muda mchache kuzungumza yake kwa kitendo hiki na mengineyo, atukusanye na Bwana Mtume peponi insha Allah. Siku hizo Bwana Mtume alionekana na huzni, akaulizwa na sahaba, ya Rasulallah, limadha naraka hazina, kwa nini tunakuona na masikitiko usoni? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa kuwa moyo wangu unawawaza sana vipenzi vyangu. Walishtuka sahaba Wakauliza, ya Rasulallahi, awalasna hababak, sisi katika vipenzi hivyo hatumo, tunaamiliana na wewe, sio katika hao? Akaeleza, antuma sahabi, ni kweli, lakini nyie ni jamaa zangu, ni rafiki zangu, ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi hasa, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarauni, halafu akaniamini hata hawajaniona. Lakini nyinyi mnaniona, ila wao alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah, watu huamini ghaibu wakasimamisha sala, wasair a'mal, na matendo mengine ni ile ghaibia tu basi, hakupata nadhar mshahadati. Na kwa maana hiyo hata hadithi ameipokea Imamu Ahmad, Bwana Mtume kishawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi Waislamu, au ni shajaratun min ashjari aljanna, ni mti ghali peponi. Apewe nani mti ule? Liman amana bi wa lam yarani, atapewa mara moja kila aloniona kisha akaniamini. Liman raani wa amana bi, atapewa. Kisha Mtume akahesabu, tuhesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Yani Imam Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniamini hata hajaniona. Kwa hiyo mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji tutapewa mara zote hizo. Allah. Siku miongoni mwa siku alipata safari na sahaba zake, wakapata mnyama ili wachinje, pate fadhila juu ya mnyama yule. Sasa wenzetu sahaba alikuwa na mazoea, hawapendi kumpa tabu Bwana Mtume Muhammad. Basi kila mmoja akawa anataka kufanya khidma kwa mnyama. Mtu wa mwanzo asema alayya dhabhuha, mtu wa pili asema wa alayya salquha, mtu wa tatu asema wa alayya tabkhuha. Wa kwanza asema ni juu yake nitachinja mimi, niachieni nitamchinja huyu. Wa pili akasema ikiwa wewe utachinja mimi nitamshughulikia, nitamchuna ngozi, nitamkatakata. Wa mwisho akasema na mimi nitampika. Ikaonekana zile kazi zote wamezimaliza, Mtume hana cha kufanya, akae kama bosi tu, aseme ana kabirun qaumin fa'adhimun, mimi ndo mtukufu wa watu nitukuzeni. Yeye aliepukana na mambo hayo ni sayyidil mutawadhi'in. Akasema lake, ikiwa wewe utachinja, ikiwa utachuna, ikiwa utapika, wa alayya Muhammad jamul khatabi, na mimi kazi yangu nitakusanya kuni. Aya, mtampika na nini kama hamna kuni? Na kweli kazi kubwa walisahau, na akaitekeleza. Kana yakhdum li ahli Allah, akakusanya vitu pale Mtume, naam, ikapikwa, shughuli ikaenda. Sasa mutabaa, mimi na wewe itakiwa tuelekee kwa kiongozi kama huyu mwenye karama na fadla, Sayyiduna Rasulullah. Tumfuate Mtume fi sura, ile picha yake, fi sira, ule mwendo wake, wa fi sariratihi, mpaka ule uchungu wake. Yani ukereketwa wa Mtume uwe ndo ukereketwa wetu sisi, kwa sababu kana hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah, yale maisha ya Mtume Allah aliyafanya wahai na anayapenda. Na wallahi anshudukum billah, ndani ya sunaze Mtume kuna nusra, kuna baraka na kuna rehma. Leo na risala nyingine muhimu sana. Leo na ujumbe, na nikuombe hasa ukiwa katika luninga yako, ukiwa katika Simu yako ya mkononi, hebu niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Bwana Mtume tunaheshimu sana maneno yake, na kuna hadithi ghali nitazitaja hizi, ilikuwa tuziandike kwa wino wa dhahabu. Mujazul mabna walakinaha adhima almaana, yani ni ndogo tu lakini zina faida. Natambua kaka yangu, dada yangu, ndugu yangu, mkubwa wangu na mdogo wangu, miujiza, miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume Muhammad aliopewa tofauti na wenziwe, tilka rusul faddalnahum ba'dahum ala ba'd, kila mtume ana mambo yake. Sasa fahamu mambo ya mtume wako wengine hawana ni yapi? Maneno yake yanakuwaga madunchu, lakini yana athari na faida kubwa. Sasa kuna maneno hapa yananena yafuatayo. Hadithi ya mwanzo inasema tunkahu lmar'at liarba'in lihasabiha walimaliha walijamaliha walidiniha farfar bidhati din tarbat yadaka, au kama kala alayhi salatu wassalam. Hiyo hadithi ya mwanzo idakhartuha, naiweka akiba kabla sijaifasiri. Hadithi ya pili, takhayaru linutaifakum inna irqa dassasin. Allah, vitu adimu, vitu vya miujiza, vitu vya wahai. Wama yantiqu anil hawa in huwa wahayuha allamahu shadidul quwa. Allah, vitu adimu hivi. Kitu chengine cha Mtume anasema tena hadithi nyingine, iyyakum bikhdharai diman qila wa makhdharau diman ya Rasulallah qala alhasunati min mambati su, au kama kala alayhi salatu wasalam. Hapo tu tutazunguka hapo tu, hapo tu. Hadithi ya mwanzo, wajua nyumbu alikuwa akipandwa kama punda kwa dharura ya usafiri. Sasa mmoja akawa anapita na nyumbu wake, akakutana na Bwana Mtume, akamwona, ya Rasulullah, kaifa halaki ya Rasulullah? Mtume ambia nzuri, an'am sabaha ya Rasulullah, alhiq mai, nikupe lifti. Sasa anayepewa lifti anakaa nyuma. Mtume akapandishwa, lakini ile anapandishwa tahamaka yule ngamia, yule nyumbu akawa haendi, baghali bighal nyumbu akawa kila akihimizwa haendi. Yule bwana anasema, Mtume wa Mungu mzito au ya Rasulullah haendi. Mtume ambia yeye kuna maanawia, hebu acha nikufundishe, njoo warai, weka nyuma, mi wacha niwe dereva. Mtume kukaa mbele, nyumbu alitembea yule. Allah, ile bwana akasema, ya Rasulullah, nini hekima yake? Mtume akamwambia, siku zote ukifanya jambo lako la dunia yako na akhira yako, mimi ukiniweka nyuma, hilo jambo haliendi. Subhanallah, subhanallah. Mara ngapi sisi kuoa kwetu mtume wa mwisho, kila mtu anajua yeye hana cha suna. Jamani, jamani, lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, tukiulizana ni kitu gani ni ghali kweli kweli, wazungu wasema very expensive, wanasema hivyo wazungu, lakini yote maneno ya Kiislamu. Hakuna kitu ghali kama sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu sunna moja ina baraka, sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi, na sunna ndo roho za ulimwengu wa Islamu. Sasa hapa nimegundua, unajua haya mazungumzo ya ndoa haya yanaongelewa sana, na mwingine mpaka akahoji mashekhe, hakuna baadaye zingine isipokuwa ndoa. Naam, naam, ndoa, kwa sababu nilivyofuatilia historia nimeona ibada pekee iliyoanzia mbinguni ni ndoa. Ndugu yangu Muislamu, ni ndoa, ndoa, ndoa ni ibada moja kubwa sana, na nikagundua mtume yeyote hapewi utume, labda unabii, Mpaka aoe. Lakini hata marais wa nchi akishakuwa na mwenza ndo anapewa. Mpaka Waarabu anasema inna waraa kulla rajulun adhimi imraa, kila nyuma ya mtu aloleta mabadiliko makubwa katika dunia, nyuma yake kuna mwanamke, kuna mwanamke. Kuna aloleta mabadiliko katika ulimwengu kama Bwana Mtume Muhammad, nyuma yake alikuwa na wafia, alikuwa na mtukufu wa darja, alikuwa na mke wake Sayyida Khadija binti Khuwailid radhiyallahu. Tena watu wa history, ulama usira, watu wa tarehe hawamwiti Khadija kama tunavyozungumza sie. So alikuwa mwanamke hasa, bali wakimtaja Khadija tusikia Khadijatan man Khadija wa ma adraka man Khadija. Taka kumjua Khadija wewe? Ni mke alompa baba yetu, kiongozi wetu, shifa yetu, utulivu wa hali ya juu, na yule alipewa na Allah. Leo pointi yangu, kuna kitu nimekiona pia kinaharibu sana ndoa, na hiki kitu Mtume ashatuambia, lakini hatujakiona sisi. Mtume anasema tunkahul mar'a, mwanamke huolewa na mambo yafuatayo: nasabiha ay hasabiha. Hapa tusiendelee huko mbele mengine. Miongoni mwa sifa nne za kumuoa mwanamke, kwanza nasab, kwanza ile koo yake. Hapa kwenye koo niingie katika mambo ya jauhar. Kuna kitu watu wa sheria wanakita babu karahiyatun neema, mlango wa kuchukiwa na neema. Kuna baadhi ya nasabu nitakuja kuzieleza insha Allahu taala, lakini katika ajalatu na tarikhia, gurudumu letu la historia, tutakuja kueleza hizo nasabu. Kuna baadhi ya nasabu ukizioa, kama una kitu kinakwisha, kinafirisika, na kama huna huendelei tena. Tulikuwa zamani tunaona kama ni mambo ya kishirikina, kumbe ni mambo yapo ndani ya dini. Lakini upande wa nasabu kule unakooa kwa yule mkwe. Leo nataka meseji hii nizungumzie sihar, wakwe. Hawa wakwe wana mchango mkubwa sana wallahi kulea ndoa, na leo nitakupeni mfano wa kihali na wa kivitendo vile vile. Ulama usuli wanasema ukienda mguu mosi kwenda kuoa ndugu yangu, au ukienda kuolewa, wanasema tizama ghusnan wa mambatihi, yale matawi ya ule mti na ule mzizi wake, kwa sababu sehemu ya kuoa ni sehemu ya kujikutengenezea yale maisha yako mazuri, au ni sehemu ya kujiharibia. Kwa hiyo katika nasab pia inatizamwa mizizi, wale wakwe wana sampuli gani. Na hii hadithi ikataja mambo manne: aolewe kwa ile nasabu yake, tizama ile nasabu, uzuri wake, lakini akasema na mali yake, akasema na uzuri wake, kisha na dini yake. Kisha Mtume akasisitiza farfar bidhati dini tarbat yadaka, chagua hasa yule mwenye dini yule, ile mikono yako itahifadhika. Na dini kubwa ya mwanamke kwanza kwa wazee wake. Hapa nitapazungumza sana hapa. Jambo la pili katika hadithi ya pili, takhayaru, chagueni, linutaifakum, pahala pa kuweka maji yenu. Inna irka dasasin, kishipa hakichupi au kishipa kinagonga. Nitakueleza maana ya hadithi hii. Maana yake inna irka dasasi, asili haipotei. Unaweza ukampata mwanamke ni khafifa, waliya, taqiya, mwema mwanamke, lakini wazazi wake au wajomba zake wakawa ni walevi. La shaka inawezekana kabisa wale watoto wako wakawa walevi, wakachukua tabia za wajomba. Na ili hata Qur'ani ililinena jambo hili. Bi Maryam alipokuja na ujauzito walitizama asili, wakasema ya Maryam laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Huyo mzee Imrani twamjua, hakuwa mtu muovu wala mama yako si mwashirati. Haya, we umeyatoa wapi mambo kama haya? Wanatizama ile asili. Zamani kuna katika nchi ya Omani alikuwepo dada mmoja wa Kiarabu, akaolewa na kijana wa Kiarabu, wakawa wanaishi.
Tahamaka yule kijana wa Kiarabu akafunga safari kwenda kufanya biashara zake. Mke wake akamwacha ni mjamzito, mimba ile ikakuwa. Siku ya kuzaliwa akazaliwa mtoto mweusi kweli kweli, baba mweupe, mama mweupe. Ndugu akasema kivumbi, mwanamke mbaya. Kaona mume hayupo, kaenda kuyatafuta ya kuyatafuta. Leo akirudi utamueleza? Nitamueleza vipi? Mimi simjui yote zaidi yake, mtoto mweusi. Watu tunamsikitikia mwanamke huyu. Lakini yule bwana alivyorudi kutoka safari asema inna lillah, subhanallah, mtoto koplaiti na mamangu mzazi. Kumbe bwana mama yake alikuwa mtu mweusi, amefuata ile asili ile. Asili haipotei. Hadithi ya mwisho, hadithi ya mwisho, hadithi ya mwisho ya nena ayakum bikhadharai dimani, msichume mboga za kijani njema zinapendeza, lakini zimeotea majalalani. Maana yake wanawake warembo, lakini mimambati suko mbaya. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, nataka kusema kitu kimoja. Ndoa ni nzuri, wanawake ni wazuri, lakini wallahi usimchukue mwanamke endapo wazazi wake hawana ushirikiano mzuri pamoja na wewe. Ndoa ili ipate kudumu vizuri, kwanza uwapate wakwe, na wale wakwe utawaona alama yao siku ya mwanzo wakupokee kidini. Miongoni mwa kidini ni pale Mtume asema yassiru wala tuassir, mambo yafanyeni mepesi, msiyatie uzito yale mambo, yafanyeni yawe wepesi. Mtu hauzwi. Wakwe unaanza kuingia tu, wanaanza kutaja, wanaita nini sijui nini, mambo ya ndani wanaita yenyewe Sijui seti ya nini, sijui kitu gani, makorokoro kibao ya ndani wenyewe wanayaita mambo kama haya. Umeona ndani vitu vya ndani vimekamilika kiasi gani, anafanya kazi gani, yani hasa wanataka kuuza mtu na wakati mtu hauzwi. Sasa nikwambieni kitu kimoja, pale ambapo watu jambo la ndoa watatanguliza sunna za Mtume, wazee wakawa wanaridhika na wazee wakawa kiu yao wamwozeshe binti yao tena kwa thamani ndogo ikibidi. Lakini hii ni dua, kwa sababu ndoa inayofanyika kwa thamani ndogo, ndani yake ndoa hii ina baraka ya hali ya juu. Na mimi niseme siku ya kuoana kutokamana na wakwe ambao hawana utambuzi, mara nyingine unakuta ni watu wanasali, wanafunga, tena wamesoma dini, lakini wanatamaa kweli kweli na masala ya mahari na hutia magharama makubwa kabisa shughuli hiyo, mpaka mtu anadhikika, haina kheri na huleta upinzani. Hawalipokei kwamba ni jambo la kheri, wanaona kama huyu mume ndo kajileta, leo tutamchuna kisawasawa, mpaka mambo yanayumba kabisa, ndoa hii haiwezi kubarikiwa. Pengine unaingia sehemu unamkuta mkwe, yule mkwe miongoni mwa ila alizokuwa nazo ni mchawi. Pili, kama si mchawi, anapinga kweli kweli hilo jambo la hawa watu kuoana, analiwekea vikwazo mpaka kabisa huyu mtu anaona huyu mkwe hanitakii kheri, mpaka binti anaanza kuteta na mchumba wake kwamba ni huyu tu mama anavyonifanyia sio vizuri, anapinga, au huyu baba ananifanyia hivi, lakini tukiondoka hapa ndo tushamsahau kabisa. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe kwa kitendo hivi sasa, lakini nikwambieni, wajua mtu hauzwi. Siku miongoni mwa siku, kuna bwana mmoja alienda kwa nidhamu pahala kuposa. Alipofika kuposa ile sehemu, akaambiwa milioni 10. Yule bwana mke ampenda, akakopa, akanyang'anya, akapeleka mahari. Ndio maisha yao. Mke katunzwa madhahabu, mashallah. Wameondoka. Siku ya pili tu hawana raha, watu wataka hela zao. Mke katoa mikufu yake, wanauza, wanalipa madeni. Wazazi huko wanashangilia, wamechezea milioni 10. Si wangeenda kuanzia maisha hawa, kwa nini mnafanya hivi? Kisha siku kama ya nne wakwe wakawa wanakuja kumtembelea binti yao. Yule bwana alikaa na shoka mlangoni, akasema nimuone tu mtu hapa namkata mguu, si mshaniuzia sasa mnafuata nini? Mshaniuzia, nishamaliza maisha yangu. Huko huko wakwe kama nyie sikutakeni. Waislamu, kuna kitu namwomba Mwenyezi Mungu aniepushie hasadi nacho, lakini hiki naomba nikizungumze kwa sababu Anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile nafsi yako inapenda. Ukiwa una jambo zuri waelekeza na wenzi wako, na haya nataka niyafanye ibtighaa mardhatillah, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Nataka nikuoneshe mkwe anatakiwa awe wa sampuli gani. Utabarikiwa sana. Njoo pamoja na mimi kama kawaida yetu, ndugu yangu Muislamu, njoo kidogo. Alhamdulillah, Waislamu, lugha ya vitendo inazungumza kwa sauti sana kuliko lugha ya maneno. Hawa ni ahali zangu na wake zangu. Huyu ni mke mkubwa na huyu pia ni mke mdogo. Sina haja ya kuwatambulisha kwa sababu katika kuzungumzia kipindi kilichopita kwamba ukewenza si uadui, japokuwa baadhi ya dola kubwa zinapinga na hata baadhi ya Waislamu wanapinga, isipokuwa jambo hili ni amri ya Allah, ni sehemu ya dini, na sisi kupitia dini yetu tumeambiwa udkhul fi silmi kafa, tuingie wazima wazima. Yajibu an nu'mina bihi, ni wajibu kwetu, ni lazima tuamini sheria za Kiislamu, na kadri ya vile unavyozidi kuamini imani yako inavyokuwa kubwa. Allah anasema ana ma'a dhannu abdu bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja vile anavyonidhania. Uislamu sio matatizo, bali Uislamu ni nuru ya kila maisha. Ukifuata Uislamu, mimi nasema vya peponi utavila hapa hapa, ndugu yangu Muislamu. Utaishi maisha ya ajabu, maisha ya kuunganisha nyoyo. Inatosha. Sasa kama nilivyokwisha kusema, Waislamu, kuoa wake wawili, amri yoyote ya Allah inatizama mambo mawili: maslaha wa mafsada. Ina maharibiko kiasi gani, ina maslaha kiasi gani. Sasa hii ina maslahi jambo la wake wawili na hata watatu na hata wanne, isipokuwa kuna taratibu yajibu an tawafuruha, lazima tujifunze taratibu hizo, tusifanye fanye. Ndo hapa unaona fadhila na utukufu wa masala ya kiilmu. Leo ninachotaka kukizungumza, kuna watu wanne Waislamu. Hawa watu wanne kwa kweli ni arwatul amthila, good example katika life naoenda nayo. Nataka insha Allahu taala mimi nawaombea dua na Mwenyezi Mungu pia na wao awakubali, na nyinyi waombeeni dua. Lakini kupitia watu wanne hao walioonyesha Uislamu wao, lazima kidogo tuelezee ili na sisi wengine linataidhu biha, alafu waninakhudhahu ibra, tuwaidhike na tuchukue mazingatio, kwa sababu binadamu ana tabia ya kuteleza, kukosea, kusahau. Akikumbushwa hujisahihisha, kwa sababu nafsi ilivyo, mtu anaweza akaathirika tu hata na ujamaa. Pointi gani nalenga Waislamu? Historia ambayo iko mbele yenu. Binafsi mimi Waislamu, binafsi mimi alhamdulillah, historia ya kumpata mke huyu mkubwa, historia iliyokuwepo takatifu kabisa, nilimtanguliza Allah na sikupenda hata sunna moja ya mtume ivunjike. Afadhali huyo mke nimkose, lakini nataka kila pointi yangu anitangulie Bwana Mtume Muhammad. Nilienda kidini, mke huyu nilikuwa hata salamu yake sijawahi kuipata, hata jina lake silijui, isipokuwa moja kwa moja nilivyomuona pahala niliuliza kwao na nikaenda kwao nikajitambulisha na yale makusudio yangu nilimtanguliza Allah. Lakini kabla ya hapo mimi binafsi nilifanya istikhara, nilimshauri Allah. Mwenyezi Mungu alinionyesha karibia mara tatu, mara nne mpaka mara tano kheri zake. Tena namshukuru Allah, ndio maana nasisitiza sana hizi taratibu istikhara katika mambo mengi, lakini pia katika kuoa zaidi, kwa sababu hapa ndo watu wanaposhindwana hapa. Basi bila ikhtisar, ile istikhara ilinionyesha pengine hata nitatozwa kitu gani katika mahari. Kwa kweli miongoni mwa mambo ninamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Hata huyu bwana, huyu bibi ananiambiaga, we Mungu anakupenda, ukimuomba kitu anakuonesha. Ni kweli, mimi nikisali nikilala Allah ananionyesha. Hata nilivyomuomba kumuona mtume wake nakumbuka mara 7 au mara 5 nimemuona Mtume Muhammad, hata Saidina Abubakar, alhamdulillah. Na hizi ndoto ni za kweli, kwa sababu mtume kasema, wala si ucha Mungu hivyo, ni hivyo tu kumtumaini Allah. Na maisha yangu mimi ni maisha ya kiimani, napenda kufanya dawa kwa jamu na kwa infradia. Hata mtu nikiwa naye napenda kumhamasisha katika mambo ya kheri, basi na mimi nazidi kupata ule umadhubuti zaidi. Waislamu, nilivyofika hapa katika ile hali ya kufanya istikhara, nilivyofika kule, wale wazee wake walinipokea kwa dini ya hali ya juu sana. Nilikuwa kwanza sina kitu, dhaifu, fukara hasa, hata hicho cha kumpa huyo mke sina. Lakini nakumbuka maneno ambayo hapo sikuomba nafuu, nasikilizia mahari. Wamekaa wababu, wamekaa kina bibi, wanajadili sasa mahari yake itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini baba yake mzazi akatoa kauli, mimi sijasema, akasema yafuatayo: mimi nimeweka nadhiri, akitokea mtu amejipamba na dini na sunna za Bwana Mtume, mimi nadhiri yangu nitamkabidhi binti yangu, sihitaji chochote kutoka kwake, na nitamnasihi binti yangu naye asimkomoe ili tupate kheri. Niliinama chini na kutamani machozi yanitoke, nikisema huyu mzee amenijua sina chochote kwa kipindi hiki. Baadhi wakasema, mbona leo unaleta utaratibu mpya na ndo waanza kuozesha mwanzo, si kwamba una binti mwingine umeozesha. Alichokisema anatafuta baraka za ndoa hiyo, lakini pia wakioana wakiondoka, si watakuja kusalimia? Je, wakija watakuja hata kwa baba yao mikono mitupu? Tusiwatilie uzito. Na hapo wazee hawa hawajui kazi yangu ni nini, hawakuniuliza nafanya kazi gani. Katika sasa ile hali ya kuozeshwa, maneno ninayoyakumbuka vizuri, so ilikuwa katika muhafadha wa mkoa, sina haja ya kuutaja. Yule mzee aliniambia hivi, na kuozesha mwanangu, na mimi kilichonisababisha ni dini tu. Kwa hiyo mimi kama nitahitaji chochote kwa mwanangu, mimi nahitaji mwanangu aishi kidini. Huyu nakupa, unaenda naye mji wa Dar es Salaam, ni mji mkubwa. Asichome nywele, asivae suruali, asivae nguo za kubana, asiwe tayari kuswala, nataka atekeleze amri za Allah. Jukumu hili lilikuwa kwangu, nimemuhifadhi mwanangu, hazunguki popote. Leo amana hii nakupa wewe na Mola wako na dua zote. Maneno mazito haya kwa kweli. Nikaja na binti yule, kwa sababu na mimi nilikuwa natafuta mazingira kama hayo, nikalea naye, nikakaa naye maisha mengi. Kwa kweli kile kitendo cha yule mzee kutuombea dua na kutusafia nia, pale pale Mwenyezi Mungu akaanza kubadilisha system kwa kasi ya yale maisha yangu, maisha ya dhiki Allah yote akayatoa, kwa sababu research ya Kiislamu inasema watu hufanikiwa baada ya kuoa. Pale mimi udogoni nilimpoteza baba yangu, lakini nikajihisi sasa na mimi nimepata baba, nimepata pa kuita baba, kwa sababu sikuwahi kuita baba. Alhamdulillah, nilimshukuru sana, na amefanya mambo hata mashehe hawayafanyi, kwa sababu posa tunazipeleka kwa mashehe mbalimbali, lakini kinachotokea Mungu ndo mjuzi. Lakini huyu mzee majina ni dua, jina lake anaitwa Mzee Abubakar. Muombeeni dua katika ulimwengu, jina zito ili Waislamu, na kweli amefanya mambo ya Sayyidina Abubakar. Tokea kipindi hicho mpaka leo hii ni wazee wangu wanatambua nafasi yangu, lakini hawajamtumia huyu binti kama kitega uchumi, hata kuniomba lolote, bali imekuwa ni baraka na udugu wa hali ya juu. Na huyu naye alivyokuja kwa mama yangu kamheshimu kweli kweli, barakallahu fihi. Sasa nataka kusema ukipata wakwe wa sampuli hii umefanikiwa, na ndoa yako itadumu, na ndoa yako itadumu. Tena yule mzee akasema jambo ambalo ni jambo la kusema mzazi, Alimtoa kibri huyu mke wangu, hatujagombana, lakini ana maneno mawili. Wakwe wote wangesimamia maneno mawili hao, hata hao wanawake katika majumba wangejitambua. Wajua alisema nini? Alisema ifuatavyo. Jambo la mwanzo ninalolikumbuka, alisema yule mzee, nenda huko, ukiharibu jambo lolote, yani utafute pa kwenda, usirejee hapa, nenda huko huko. La pili, huyu akifanya ukorofi ustadhi, mwadabishe bwana. Hatukugombana, anatoa nasaha kama hizi, lakini wazazi tunaowajua sie, nenda huko, asikufanye ng'ombe huyo, asikufanye punda. Umeona hiki chumba hata saa 5 za usiku hujafukuzwa, rudi hapa. Huyu mtoto unamtia kiburi, huyu mtoto unamtia kiburi, hawezi kumheshimu mume wake. Sasa maadili ya Kiislamu yanakuwa hivyo. Na faida nyingine waliniambia wale wazee, huyu mtoto tumejitahidi kumhifadhi na Allah ndo mjuzi, na huyu insha Allah utamkuta mzima. Hawakuniuliza vitu vingine vya ajabu, vipi umemkutaje? Haya ni mambo ya ndani Waislamu, ni mambo ya ndani kabisa. Kwa hiyo taratibu ya Kiislamu pale ilipatikana. Kuna kitu kikubwa sana nitakufahamisha. Tunakuja upande wa pili hapa, kuna kitu nataka nikieleze. Sikutaka kutaja mambo ya unasabu, lakini kuna kitu muhimu. Dini imekuja katika kuvunja tabakati zote na kufuata mila sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kabila yake sihitaji, lakini ni mtu mweusi kama mie. Kwa hiyo tunasema kwa lugha ya leo ni Mswahili. Huyu kabila yake ni Mwarabu. Sasa hapa nitaka kusema kwa yale mazingira ya kidunia, Waarabu hawaoleki, Wahindi hawaoleki, Wazungu hawaoleki, wana mambo yao. Katika dini mambo hayo hakuna. Katika dini mambo hayo hakuna Waislamu, hakuna kabisa, hakuna. Sasa dini imeleta manufaa makubwa. Bibie huyu naye bahati kubwa kuhusiana na wazee wake, na mpaka sasa wako hai, na hata wa huyu wako hai tena, waombewe dua sana. Mimi nasema bwana, kama ni masharifu basi ndo hao. Usharifu ni kutekeleza mambo amri za Allah bila kimeme. Hawa tumezoea yale maisha, watu husema utaweza Waarabu wewe? Sisi hatuwawezi Waarabu, si tunawaweza Waislamu. Allah. Huu upande wa pili, yale yote niliyozungumza upande wa huu ndo yale yale, tena pengine yamezidi, pengine yamezidi. Kwanza nimefanya istikhara, istikhara ya ajabu kabisa, Allah amedhihirisha istikhara juu ya huyu, sikumwambia chochote kwanza, na istikhara juu ya huyu sikumwambia chochote. Mimi nimeona, nimeswali, nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaonesha, alivyoonesha action zenyewe zimejileta. Mwenyezi Mungu akafungua jambo katika mazingira ya uwepesi kabisa. Nakumbuka katika mazingira hayo, hata mmoja kati ya wazee wake huyu, ile furaha yake, afurahia nini? Afurahia kheri ya jambo hili tukufu, furaha yake mpaka na machozi yanamtoka. Na kila saa wasia wake ukawe na taa, unaenda kwa mwenzio, kwa mume wako, hiyo ndio pepo yako. Wala hamwambii wewe ni Mwarabu unaenda kwa Mswahili. Umeona dini hiyo? Hawa watu wamefahamu, hawa watu Allah kawapa, kuna kheri ndani yake. Na wao wallahi, namwapia Allah, niseme mambo yafuatayo. Sipendi sana kuapa, lakini kwa hili naomba liapie. Hii familia mpaka huyu binti mwenyewe, mimi nimetizama dini yao na wao wametizama dini yangu. Kwa kile kigezo cha dini tumeunganishwa. Hawa nao wana mambo yao, mnajua Waarabu na mambo yao, mashallah, Mungu anawafungulia. Lakini hawakutizama chochote, kama ni dunia hatuwawezi. Dini hiyo Waislamu, dini ya Mtume Muhammad. Ndio maana hata kina Bilali walioa waliowataka. Kwa hiyo sasa mimi hivi sasa hawa ni wake zangu, Ina maana hivi sasa na steji nne za kuwakanya. Wakiteleza, wakikosea, nitawasema, ndo nitawapa mawaidha. Hiyo steji muhimu sana. Steji ya pili, wakiteleza pengine nikawahama katika malazi, na Mungu asiwajalie kufika hivyo. Lakini steji ya tatu na kifua mbele, kwa sababu hawapo juu ya wazee wao, vile walivyolelewa wapo chini ya wazee wao. Kwa hiyo kuna hakama min ahliha, kumsemea mtu kwa mkwewe. Sasa wale mama zao na baba zao hawajawatia kiburi, bali kila mmoja mumeo, Allah Allah, mumeo, hiyo ndio pepo yako, hakuna. Basi kila mmoja kajua kweli mume ana daraja ya hali ya juu. Sasa ninasema hivi, ndoa nyingi zimekuwa zina changamoto ifuatayo. Changamoto ifuatayo iko kama hivi: mkwe haijui dini, na wakwe, hasa upande wa wanawake, kina mama wanavunja sana ndoa za mabinti zao, kwa sababu unamuoa binti, mama yake mzazi kashaachana na baba yake, na huyo mama yake mzazi anauza ubwabwa kawa mama ntilie. Sasa huyu binti yake anaanza kumshawishi mabaya, kwa sababu yeye mwenyewe hana akili ya kutosheleza, lazima asimamiwe na wanaume. Anahangaika mama huyu, anaambia binti yake usikae, fanya biashara, njoo tukae wote huku kwa mama ntilie. Wanaume kibao, mpaka inafikia steji mambo ya aibu. Mama mzazi anamkuadia binti yake wanaume. Hamuoni kiama kishafika Waislamu? Wakwe wanapasua kichwa. Lakini kuna wakwe wengine wallahi wanamuuza binti yao, tena wanatoa oda, mwambie mumeo asomeshe huyu, mwambie mumeo atupe hela, mwambie mume, mpaka mume anachoka, anaona sasa inakuwaje? Yani ile ndoa inaingiliwa, hawana uhuru kabisa, na kila dakika mke anaitwa kwao, kila dakika anaitwa, mwambie asikuzuie, tunakuita, aja kuokota kwenye miti. Emtizameni wenyewe Waislamu. Sasa nataka kusema kitu kimoja, nyie mnayeolewa na nyie mnayeoa, kuweni makini sana na mizizi wakwe. Usione tu yule binti umependezeshewa naye, huyo atakuwa ni ghusnan, ni tawi, ni mzuri, anapendeza, mambatihi, mzizi wake, shina lake. Wakwe wenyewe wanajitambua. Kama wakwe hawajitambui, hata huyo mwanamke awe na msimamo kiasi gani, ndoa yako itatetereka. Utapata watoto wazuri, wataenda kwa babu zao ambao ni wajukuu zao, watawafunga vidude vya ilizi vya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watoto watalazimishwa wachezwe sijui nyimbo gani, mambo ya ajabu kabisa, mpaka utaona mimi nimeingia pabaya. Kwa hiyo wasia wangu wa leo, Mtume ametusisitiza ili tumtafute mchumba, miongoni mwa sifa zake, angalia na familia, angalia na wakwe. Farfar bidhati dini tarbati yadaka. La mwisho siongezi tena. Alikuwepo shekhe ana mke mwenye sifa anaitwa Baraka. Ni mwanamke ambaye hajirembi mbele ya mumewe, sifa inamkera mpaka aende sokoni, mpaka aende wapi ndo hujitengeza, na haya makosa. Akashtaki kwa shekhe mwenziwe, shekhe akampa fatwa, afanya hivi. Siku nyingine akaifanyia kazi ile fatwa. Mke wake akamwambia, bwana, leo baadaye naenda harusini. Ambia sawa na kuruhusu, lakini ukishajipamba kama kawaida yako njoo uchukue ruhusa nitakupa. Mwanamke akajiremba, baadaye akamwambia haya, mimi nataka toka. Shekhe akamfanyia utani mkewe, hivi wewe ndo mke wangu au? Akamwambia kwa nini? Ambia kumbe na mimi nina mke mzuri namna hii. Ambia kwani mimi hujui uzuri? Ambia nitakujuaje na kati hata ujilembi mpaka utoke. Sasa leo kwa uzuri wako, hiyo harusi unaokwenda harusi yako itakuwa humu humu, nikutizame angalau mpaka nishibe, nguo ninunue mimi kaoneshe wengine. Ambia bwana acha utani. Ambia sio utani, ukitaka kwenda vaa ile minguo yako ya deki unaokaa nayo hapa ndani, afu ndo uende kule. Mwanamke ambia a, kama sio hivyo nitaondoka kwetu sasa hivi. Umeona sasa, kwa sababu hana misingi. Shekhe akaambia utakaondoke kwenu, nenda hata sasa hivi. Kweli mwanamke akaenda. Sikiliza, alivyofika mkweo wa kike hajitambui, kampokea, ambia kaa, ataleta miguu yake hapa. Unampokeaje mke wa mtu? Mtu haji kwako mpaka awe memaliza eda bwana. Lakini baba alikuwa ana dini, na yule mume alienda kuoa pale kwa sababu aliona baba ana dini.
Sio baba hana dini anapelekeshwa na mke wake vyovyote tu vile. Tunamtaka binti yako tumoe, ngoja kwanza mama yake mpaka aseme wewe mwanaume gani bwana. Mwisho kabisa, kwa kumaliza kisa hiki, baba alivyorudi kazini baada ya salamu kamkuta binti yake. Cha mwanzo aliuliza, huyu vipi hapa? Mbona sina taarifa ya mumeo, umekujaje? Mama akasema katibuliwa huko, ikabidi mtoto arudi nyumbani. Baba mwenye dini anajua taratibu, akasema sasa kama ametibuliwa, amepigwa, amefanywa nini, hajaona pa kukimbilia isipokuwa hapa nyumbani kwangu. Mama, sina taarifa ya mumeo, umeachwa, umepigwa, atakuja mwenyewe kusema nenda sasa hivi kwa mumeo. Angalia watu wenye istiqama, msimamo, ndoa anavyolea ndoa. Sasa mwanamke hapo lazima atulizane, anabanwa, hawezi kufanya fawahisha mwanamke kama huyo. Mama akaja juu, asikimbilie hapa, akimbilie wapi? Na hapa ndo kwao. Baba akasema lazima aende. Mama akasema haendi kwa sababu hapa ni kwao. Baba akaongeza msimamo akasema vizuri, basi mwache abaki hapa kwa sababu ni kwao. Lakini na we mama mtu si una kwenu, sasa we nenda kwenu, yeye mwache kwao hapa. Mama akasema naomba uende kwako, usinivunjie ndoa yangu. Sallu ala alhabibi. Istiqama. Kwa hiyo niseme tu wito wangu wa leo kuwaleta hawa, pengine siwalete tena, lakini leo fikra niliona nitoe staili hii, ujumbe kwa namna hii kwamba jamani, alhamdulillah, Mungu anidumishe na aniepushe na macho ya watu, na meseji hii chukueni muifanyie kazi, kwamba nimegundua utulivu ninaopata hapa kuliani mwangu na utulivu ninaopata hapa kushotoni mwangu, hawa kwanza wamepata malezi ya familia ambayo ni malezi ya Mtume. Pili, mimi kuwalea hawa nashirikiana na wakwe zangu. Hawa kwangu wadogo sana, watoto, so ni wanawake, na mimi ndo bwana wao, ndo mkubwa wao, lakini mimi ulezi wangu ili hawa watoto tupate kuwalea, nguvu yangu ipo kwa baba yake huyu na mama yake, ipo kwa baba yake huyu na mama yake, nashirikiana nao. Kwa hiyo wale hawanizunguki, isipokuwa kila kitu nitadili na wao. Bwana, kuna hili tutafanyaje? Lakini hawana yale maneno, vipi huyo mume, kuna nini kinachoendelea? Si hawana tabia hiyo, wanajua ni ndoa yake. Kwa hiyo nasema tuchukue fursa hii, wakwe hawa Mungu awaweke. Mimi nafurahi, nilikuwa na baba mmoja wa huyu hapa, hivi sasa nina baba wawili katika ulimwengu, na baba wawili na mama watatu, kwa sababu nina mama wawili, mama yake huyu na mama yake huyu na mama yangu mzazi, na wanapendana mashallah, mapenzi ya hali ya juu mpaka nafurahi kabisa. Mwenyezi Mungu awatilie baraka, na wakwe wengine watakaopata klipu hii, hebu waige tabia hizi na wazidishe, wavumilie. Hata kama mtoto wako kaonywa na mumewe, usiingilie. Kwani anakusema sema? Mwambie unapigwa kwa sababu huna adabu. Acha upigwe, japokuwa ni kweli inauma, ni kweli inauma. Tunachotaka ndoa zisivunjike. Kwa hiyo wakwe ni chanzo pia cha kuvunjika ndoa. Na la mwisho nitaka kulisahau, lakini ndo nimeshamaliza. Hata vile vile mabinti wanaweza akatoka huko kwao, wakwe zao ni wazuri, lakini huku walikofikia kwa mume kukawa ni kubaya. Pia nyie ambao mnaletewa wakamwana, wakazamwana, mnaletewa watoto kama hawa na watoto wenu, jitahidini sana msiwazunguke kwa kumshawishi mtoto wako wa kiume mambo mabaya na kumuona huyu kama mtu baki. Mtoto wenu ndo anapata utulivu, na hapa ndo mtapata wajukuu. Wapendeni, waoneni kama ni watoto wenu, msipendelee. Usio una watoto wawili, mkwe huyu unampenda, mkwe huyu humtaki, kwa sababu huyu kwa kuna mali, huyu hakuna kitu. Lazima wote muwapende, muwalee. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi wenyewe aizidumishe ndoa zetu, na vile vile wazee wetu hawa waliotusababisha kuwepo hapa, wazee wangu mimi na wazee wa hawa, Mwenyezi Mungu awaongezee umri wa baraka na dunia yote iseme amin. Watiliwe kheri, waondoshewe maradhi, wataulishiwe umri, wasamewe makosa yao, na kupitia kipindi hiki wale wengine ambao wameona kidogo wamepata faida na mawaidha haya, inshallah kheri, Mungu awabadilishe nyoyo zao wawe na miamala mizuri. La mwisho, maana na ya mwisho mengi, ili la mwisho sana siongezi tena.
Na hata wenyewe washachoka hoi taabani. La mwisho, Waislamu, nafurahi napata wito baada ya ile klipu niloitoa mwanzo, napata wito kwamba shekhe, bora na mimi uniongeze mke wa tatu. Mtu anasema hivyo. Inawezekana we ukawa mzuri, lakini we ni ghusnan. Je, wazee wakoje? Wazee wakoje mpaka niongeze? Basi ukifikiria hapo inapaswa kichwa. Kwa hiyo kuoa sio kuoaoa tu, nimekupenda nioe. Kuoa kuna prosesi ndefu, inaweza ikaivunja akhira yako. Na kuoa ni neema, lakini ukifuata taratibu za Bwana Mtume. Tamaa zipo, lakini tamaa zetu zifunikwe na kivuli cha Bwana Mtume Muhammad. Wa jazakumullahu khairan husni ismaikum, wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.